Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, niliwaambia kwamba Zuchu kaweza kuandika jumbe mbili, hizi ameziita ni barua za wazi kwenda kwa BASATA pamoja na TCRA ambao wameweza kuwafungia video yao ya wimbo wa Mtasubiri. So nimetoka kuwaletea part 1 ambapo Zuchu ameweza kulalamika kweli kweli. Sasa kabla sijawasomea labda kwa wale ambao hawajasikia part 1 nasemaje, mimi naomba niendelee mbele kwenye part 2, alafu muda ukiwepo basi nitarudi tena kwa part 1 tuje tuzungumze alichokisema. Sasa part 2 Zuchu anaendelea kwa kusema kwamba bado analalamikia BASATA jamani, kuhusiana na kuifungia video yao ya wimbo wa Mtasubiri. Kwa sababu kwamba huu ndo umauti wa tasnia hii unapoanzia. Anasema sijui nieleze vipi hisia zangu zipokelewe kwa heshima ya kutosha na utii bila kuchukuliwa kama mjeuri, ila kwa hili mmetuonea sana. Sisi ni vijana tunaotafuta riziki bila kuchoka, lakini pengine wazazi wetu BASATA Tanzania mmekuwa mstari wa mbele kutuvunja nguvu mbele ya jamii bila kujali hisia, muda, vipaji na uwekezaji uliofanyika. Hapo awali mlitoa mirabaha wasanii wa WCB hatukunusa top list, wakati kitakwimu za namba, mauzo na ufanyaji vizuri katika chati zote kasoro yenu ninyi BASATA Tanzania na COSOTA. Anasema nini shida wazazi wetu, inawezekana vipi bwana? Kisha hapo tunalaumiwa kwa kutoshiriki tuzo. Ni wazi kuwa hii imekuwa wazi sasa kama mamlaka ya kisanaa inafanya kazi kupinga juhudi za WCB, lakini pengine hii hasira mnayoipandikiza juu yetu tunahitaji kwa mafanikio chanya kwamba tunahitaji kwa mafanikio chanya yetu na mashabiki zetu wanaotupigania. Mwisho tu niseme kazi iendelee, mashabiki zetu, mabosi zetu, mtusamee sana kwa kero mnayokutana nayo, haiko mikononi mwetu. Wenye mamlaka wanasema sisi ni nani sisi tupinge. Anasema kwamba tuwe na subira na msituache, maana ninyi ndo kimbilio letu la mwisho. Nawapenda sana jamani, sikukuu njema, kazi iendelee. Huyu alikuwa ni Zuchu kwenye ujumbe wake wa part 2 sasa ambayo ameweza kuandika. Na part 1 by the way alianza kwa kusema kwamba barua ya wazi kwa BASATA na TCRA. Ni matumaini yangu mpaka sasa kila mtu anafahamu kuwa video ya wimbo wetu pendwa wa Mtasubiri umesitishwa kuonekana kwenye vyombo vya habari nchini kwetu. Nimeona bora nianze moja kwa moja kwenye mada husika. Jana nilipokea taarifa hizi kupitia mtandao kama ninyi tu mnavyo mashabiki zetu kwamba wimbo wetu umepigwa marufuku kwa sababu tajwa kuwa inaleta ukakasi kwenye jamii husika, mwisho wa kunukuu. Awali ya yote kabisa niseme mimi na kama msanii niliyetumia ubunifu kukaa chini na mwongozaji wa video yetu kwa takriban siku 4 kuunda stori ambayo kwa utashi wangu pamoja na heshima nilionayo kwa dini zote na madhehebu yake sikuona huu kakasi unaoongelewa hapa. Nafahamu si kila kazi ya kisanaa itamfurahisha kila mtu, lakini kuvunjia heshima dini si kitu ambacho kipo ndani ya weledi wa kazi yetu, sababu tunafahamu fika tunao mashabiki wa dini zote na kulinda hisia zao ni moja kati ya nguvu kuu kwenye mziki. Hatuweki matabaka. Anasema ifahamike kwamba mimi ndiye niliyeshuti hiyo scene. Ikinitaka kuwepo kanisani nikiwa nafanya mazoezi ya kwaya, sio misa, ni mazoezi ya kwaya, nikiwa nimevalia joho lenye stara. Kanisa hili lipo Kisarawe, na kabla ya kushuti masista walitukagua na kusikiliza kwa umakini stori yetu na kuridhishwa nayo, ndipo tukapewa kibali cha kushuti. Naomba nieleze malalamiko yangu kwa mamlaka husika, BASATA, walezi pamoja na wazazi. Nimeambatanisha na video pamoja na movie ambazo zimetoka kabla ya Mtasubiri video. Vipi zenyewe hazina ukakasi? Lakini ni jamii ipi hiyo imeleta malalamiko mpaka nyie kufungia video iliyogharimu muda wa siku 4 na pesa nyingi kuishuti, tena mkaifungia bila hata kusikiliza utetezi? Mtasubiri video ni ya kawaida sana, a very innocent sweet story.
Anasema kwamba naumia sababu hii inaenda kudumaza sio tu mziki ila tasnia nzima kwa ujumla. Hayati Baba wa Taifa alisema utii ukizidi huzaa uoga, uoga huzaa unafiki na kujipendekeza, lakini mwisho wake ni umauti. Anasema huu ndio umauti wa tasnia unapoanzia. So huo ndio ulikuwa ujumbe wake wa kwanza kabisa. Huyu hapa akaja akasema kwamba video tunayo na Kenya inapigwa mpaka disco, matanga wa Tanzania. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hao masista wafungiwe pia, maana wanazalilisha sana dini. Hera hizi hadi mnakubali maajabu kwenye hekalu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hivi wale wachungaji wanaosemaga kanisani kuna vidada viimba kwaya ni vipepo vya ngono, huwa wanazalilisha kanisa. Kwa sababu kwamba this is very sad. Hii ndo shida ukianza kuchanganya dini, utamaduni, sanaa. Anasema kwamba tena mwezi mmoja tu baadaye au basi jamani. Kwa sababu kwamba tumeshi download hata kama ikifungiwa. Kwa sababu kwamba umeongea point sana my sister ZUCHU, mimi binafsi naumia sana. Umeongea saa kwamba ni kweli kabisa, zipo video nyingi za aina hii, hakuna mahala ambapo umedhalilisha dini. Kwa sababu kwamba kwa nini hauendi msikitini? Kwa nini tu ukachagua kanisani? Wacha kujifanya unajua kila kitu wewe. Kwa sababu kwamba wewe wakala utatuambia nini sasa sisi tukuelewe? Kwa sababu kwamba tatizo umehusisha dini yetu na mambo mengine. So ukubali tu muondoe hicho kipande. Tofauti na hapo wimbo ni mzuri sana. Anasema kwamba mimi naupenda sana kiukweli. Ya mwingine akaja akasema wewe acha upuuzi, mimi nimeimba kwaya na kwenye mazoezi mtu akipigiwa simu huwa anaruhusiwa kupokea, acheni utimu wa kishamba. Kwa sababu kwamba maki hapo kwanza ni cheke. Kwa hiyo BASATA wanamlaumu kwa kupokea simu akaacha kwaya au kushuti wimbo kanisani. Kwa sababu kwamba wanadai kupokea simu kanisani ni kosa kiimani. Sasa nawaza ile ilikuwa ni ibada au ilikuwa ni mazoezi ya kwaya? Huyu akaja akasema kwamba mimi mwenyewe ni Roman Catholic. Hata siku moja sioni shida kwenye hicho kipande. Na pale ulivyotoka nje na yule mmoja wa waimba kwaya wenzako, ile ilitoa tafasiri ya kuwa mazoezi ya kwaya yameisha, na hapo ukatumia hiyo fursa kwenda kuwasiliana na mpenzi wako. Labda walitaka full clip waone mwalimu wa kwaya anasema mazoezi yameisha. Baraza jamani, ilibidi kwanza wachunguze hii kwa sababu inaumiza sana hisia za watu. Kwa kujali hisia za watu wachache. Kumbuke kuna watu ambao wanajifanya wanajua dini sana kuliko hata maaskofu. Okay.